Hi guys, welcome back to my YouTube channel. I'm so humbled to bring to us another word of encouragement. If you happen to be new here, I am Dynah Ndenga, nikisema karibu tena sana and feel part of this great family. Nipo mwingi wa matumaini ya kwamba Ijumaa ya kwako inakuendea vyema na una kila sababu ya kumwambia Mwenyezi Mungu ni asante. Please, kama hauja subscribe kwa my YouTube channel, do so by hitting that subscription button, and may the Lord bless you and do you good as you do so. And do not forget to turn on your notification button ili ukaweze kupokea kila video ambayo ninaiupload kwa wakati. Mchana wa leo nipo hapa kukukumbusha kwamba usiogope, maana Mwenyezi Mungu yupo pamoja nawe, na endapo maybe umekuwa ukijipata katika hali yoyote na unaogopa, the only remedy to counteract your fear is faith. Tiba ya uoga ni imani, maana uoga ni mbinu ambayo Ibilisi huitumia ili kutupotosha na kutuondoa katika neno lake Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari wa 10, Mwenyezi Mungu anasema usiogope, maana nipo pamoja nawe. Nitakutia nguvu, nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Na kama ameahidi kwamba atakusaidia kwa lolote lile ambalo unalolipitia, nenda mbele zake Mwenyezi Mungu na umkumbushe kwamba umesema kwamba utanitia nguvu, na hisi ya kwamba hili tatizo limenilemea, na hivyo ninakuomba Bwana ukaweze kunitia nguvu kama jinsi ambavyo umeahidi kwenye maandiko matakatifu. Ninakuomba Bwana ukaweze kunisaidia jinsi ambavyo umeahidi kwenye maandiko matakatifu, maana ahadi zake Mwenyezi Mungu ni ndio na amina. Anasema kwamba analifuatilia neno lake mpaka alitimize. Na wakati ule ambapo tunasimama na neno lake Mwenyezi Mungu, tunapaswa kujua kwamba hili neno ni Mungu mwenyewe, ni pumzi yake Mwenyezi Mungu, na hakuna vile ambavyo katika hali zetu zote tutasimama na neno lake Mwenyezi Mungu na akose kutimiza. Analifuatilia neno lake mpaka alitimize, na anasema kwamba halitarejea kwake bure kama jinsi ambavyo limetoka kinywani mwake. Lazima litatenda jambo katika maisha yetu. Katika hiyo hali, sijui ni hali gani, simama na neno lake Mwenyezi Mungu, na sio wakati wa kuogopa, maana uoga ni mbinu ya Ibilisi. We've not been given the spirit of fear. Fear sio yake Mwenyezi Mungu, fear ni ya uoga. Anasema kwamba be strong and of good courage. That is our God. In whatever situation that you face yourself ama you find yourself in, trust in the Lord, because that is the only way to counteract your fears, trusting in the Lord. Na hakuna yeyote yule ambaye ashawahi kumtumaini Mwenyezi Mungu na akapata kuaibika, na hautakuwa wa kwanza, maana huyu Mwenyezi Mungu hajawahi shindwa na jambo lolote. Anasema kwamba atatoa maji hata nyikani, atafanya njia hata jangwani. Uwezo wake Mwenyezi Mungu upo juu ya uweza wetu. Uweza wetu unaweza fika kikomo, lakini uweza wake Mwenyezi Mungu hauwezi fikia kikomo. Mawazo yetu hufikia kikomo, lakini mawazo yake Mwenyezi Mungu hayafiki kikomo. He can do exceedingly abundantly above what we ask, think and imagine of him. And he has promised to supply all our needs according to his riches in glory. Therefore, unapokwenda mbele zake Mwenyezi Mungu, be strong and of good courage, ukijua kwamba atatenda. Hajawahi shindwa na jambo lolote. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu ambaye aliwasaidia kina Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa katika tanuru la moto. Na hata kwa hilo ambalo unalopitia, ana uwezo wa kukunusuru, ana uwezo wa kukutia salama. It is you to be still na ujue kwamba yeye ni Mungu. Until next time, God bless you so much. Do not forget to comment, share, na kama hauja subscribe, kindly do so by hitting the subscription button. Amani ya Bwana.